Maumivu yametanda kila sehemu ya mwili wangu, kwa kosa nililofanya leo imekuwa hukumu kwangu. Dunia naiona chungu, wamenigeuka walimwengu, sina budi na mwachia Mungu. Leo furaha naikosa, kwa kuwa sina ndo unanitosa, japo najua nilikosa, basi tukae tuyazungumze. Nimelijua kosa, sitarudia kosa. Nimeliona kosa, ukweli nilikosa. Nimelijua kosa, sitarudia kosa. Nimeliona kosa, ukweli nilikosa.
Namhitaji Bwana Panga.
Hivi karibuni nilikuwa na ndugu yangu Panga.
Kamwambie mimi sio mwanae katu.
Hii ni mission yako ya mwisho.
Si anaweza kufanya hata mipango mimi nikawekwa kwenye meli store we, hata kama ni kwenye container.
Hii ndio itadetermine utakaa kazini ama unaenda nyumbani ukalime mboga na bibi yako.
Mimi nawalipa kutumia akili.
Sasa mke wangu, si unajua mimi nilifutwa kazi lakini.
Ndio nakwambia huo wimbo wako wa kufutwa kazi utauimba wewe na utaucheza wewe. Mimi sitaki kusikia tena habari ya kufutwa kazi hapa.
Hisia zangu kwako wewe zimeisha.
Yaani siamini kama maneno hayo yote yanatoka kinywani mwako.
Mama mpige huyu. Mfanye shida ulimfanyia Makiali juzi.
Ajaribu. Ajaribu kama ni mwanamke sana.
Ah. Sasa chai ni kama hii. Eh? Upishi kama huu mimi nilikuwa nikiutamani sana. Ah, ulikuwa kwa wapi wewe? Yaani wale watu ambao nimekutana nao mimi, eh? Ah, mapishi kama haya hawana. Hawana mapishi kama haya. Sasa jambo la kutamausha na la kunivunja moyo, siku nyingine hapa, eh? Nimepatana na mtu nikaja nikampatia samaki wangu anipikie huo mchuzi tofauti ya bahari, eh? Na ile supu ambayo limetengezwa hapo, basi ilikuwa ni hizo tomato tu peke yake. Sababu kile kati ya tonge ukichocha hivi wafikiri kwamba chocha hiyo bahari. Ah. Mimi alinikosea sana. Wapenzi kama nyinyi. Sijawahi mimi kupikiwa kitu kama hiki. Tena hata mamangu mzazi mwenyewe hajawahi kunipikia kitu kama hiki.
Ah.
Ah, alafu acha nikwambie wewe utakuja nimaliza mtoto. Wewe.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Hapo kwa mama umeenda kando kidogo. Halafu umesifu sana hii chai. Baadaye utaikashifu. Kunywa chai yako ya poa.
Ah. Haya. Mapishi yako ndo amenimaliza. Ah. Haya. Karibu.
Karibu dada. Karibu.
Jo, wajua nimefurahi sana maana hii story yetu imemwanika mzee Panga kabisa na marafiki zake. Yaani hii story, hey, hata sijui atajificha wapi. Ningeomba kwamba idara za ujasusi ziweze kuingilia kati na kufanya uchunguzi haraka iwezekanavyo, kusudi wale wahusika waweze kutiwa mbaroni.
Ni kweli yenyewe haijakuwa rahisi kupata huu ushahidi wote ambao tumeupata. Ilikuwa kazi ngumu na hatari sana. Lakini kutokana na ule ushirikiano tuliokuwa nao na pia tukapewa usalama wa kutosha, tuliweza kupata ushahidi ule ambao unastahili. Kilichobaki ni moja. Unajua katika hii nchi yetu yule mtu ambaye ni wa kule chini kabisa anakandamizwa sana na matajiri sababu ya kitu kinachoitwa hongo. Sasa mahakama, tunaomba tu mahakama nayo ende vizuri, ifuatilie vizuri na hata ule ushahidi wetu, ili kwamba hili swala, hii kesi ishe vyema, ili wale wanyonge nao wapate haki yao. Maana ikiendelea hivi tutakuwa tu tunaumizwa, mara Watu wanafanya madhambi na maovu, lakini mwisho wa siku ikifika mahakamani unasikia kesi imerushwa, mara faili haipatikani. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo na hata kwa msaada wako ulionipatia tukaendeleza ule msako wa wale wakora na kupata ule ushahidi wote. Yeah.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako pia. Na la muhimu zaidi, nilikuwa ninataka nikujulishe kwamba nitachukua leave ya miezi 3. Na kwa the whole media team, wewe ndo niliona kwamba naweza kutrust na ofisi yangu hii, ama na zile kazi ambazo najua zinanikimbiza huku na kule. So nitakupa majukumu ya kuwa hapa kuweza kuendesha kazi ambazo tunazozifanya, maana ninajua utaweza kuifanya kwa makini sana.
Madam Claire, kwa hilo ondoa shaka. Jua kama mwanahabari sisi tupo kwa kuhatarisha maisha na kuanika wale waovu.
Kabisa.
Na elimu yote tuliyoipata si bure. Tutahakikisha tunaingia ndani, tujifanye machizi, tujifanye kila aina, lakini tuhakikishe kwamba tumeokoa hii jamii kutokana na maovu yote.
Kabisa.
Mimi nakuahidi nitafanya kazi yangu vizuri. Wapo nitakuwa nahitaji msaada kutoka kwako na imani utanisaidia ili kwamba kitambo uje nitakuonyesha mengi mapya ambayo tuliwahi kuyapata na tukayafumbua kule chini kabisa.
Kweli. Asante sana. Sona ndo maana ninakuamini wewe.
Asante.
Mwingine haezi.
Nimefurahi pia kwa kuniamini na nimeshukuru sana.
Aha. Asante sana.
Asante.
Nashukuru kwa wakati wako. Naona masaa ya lunch yamewadia. Sasa tujiandae andae twende tukapate something.
No problem.
Sawa sawa.
Enyewe leo najisikia nikununulie lunch.
Wewe.
Yeah. Wadogo nunulia wakubwa pia.
The bill is on me leo, hata usiwe na wasiwasi.
Really?
Yeah.
Okay, niko mbele basi.
Aya, sawa sawa.
Hapana Tony, hapana kabisa. Mimi sina kichaa. Huyu mwanamke ametoka kwenye ametoka. Haja amepita miji mingapi huko mpaka kitambo afike hapa kwako.
Sikiza Emi.
Alafu nisikilize mimi kwanza. Nisikilize mimi. Yeye ameongea amesema huu ujauzito ni wa kwako. Ulipomfanyia hivi ukamfukuza. Alafu tena wewe bado unapinga. Mbona hajaenda kwa boma zingine basi?
Wewe wasikiza mtu ambaye hana akili huyu. Huyu ni mtu ana akili huyu. Huyu hana akili, hapa ni vumbi. Wewe mwanzo hujasikia ile habari ambayo iko hapa mtaani. Eh? Hujasikia zile taarifa ambazo zinaenea hapa? Kwamba kuna mama mwenye kitumbo hivi, mrefu, mweusi, amepotea, hana akili timamu. Sasa mimi iweje leo hii iwe haya mambo niliyofanya ni yangu haya?
Tony, niko kwa huu mtaa na sijasikia hayo maneno.
Yapo basi.
Haya, imetosha. Nisikize wewe. Unaona hii hali yenye niko, huyo ndo muhusika, na nataka nikukumbushe kitu kimoja tu. Wembe ni ule ule na kinyozi ni yule yule.
Hebu acha wazimu wako wewe. Lakini mbona uko hivi wewe Maua? Ha?
Kwa leo mimi nina wazimu.
Sasa sikiza. Taarifa zilizo hapa mtaani ni kwamba tukiona mtu kama wewe, aidha tukupeleke polisi ama tukupeleke kwenu. Na mimi nachukua hatua kupeleka kwenu wewe. Twende.
Ah, niache bwana we. Wafikiri mimi nakuogopa? Sikuogopi baba mimi wewe. Wewe ubalozi wako sijui ndo nini, mimi sikuogopi ndo nakwambia.
Mimi balozi wa nyumba kumi uniambia namna hiyo wewe? Balozi wa nyumba kumi unitukana namna hiyo? Na kutandika sasa hivi mamao mimi.
Jaribu, nakwambia jaribu.
Ah, hebu twende.
Jaribu.
Twende, twende, twende.
Jaribu kunitandika.
Twende, twende.
Nisikize, mimi naweza nikakufanya kitu chochote, nikushike mimi nikufinye, alafu hospitali nikupeleke mwenyewe. Wafikiri mimi nakuogopa?
Wewe hunijui wewe. Tena mimi naweza kufanya kitu kibaya kuliko hiki wewe.
Kwenda huko. Hebu.
Hebu twende.
Ndo nakwambia jaribu.
Twende. Allah.
Hebu mimi.
Pita huko.
Ah, bwana hebu usiniumize mimi.
Wewe hunishindi wewe.
Niache unishinde nini?
Kama hukunishinda nyumbani kufanya hivi, wewe utanishinda wapi wewe?
Ah, wewe kwenda bwana.
Twende.
Usifikiri mimi nakuogopa. Wewe ubalozi wako mimi siuogopi kitu chochote vile. Wafikiri mimi sikuogopi, kwani wewe nani?
Ala. Wewe unijua wewe.
Ah.
Twende huko.
Hebu.
Nini? Wewe. Mwangalie, nenda huko.
Njoo.
Nenda.
Njoo nakwambia.
Wewe nimekwambia nenda. Nenda. Wewe hunijui. Ondoka.
Tena nitarudi.
Nenda huko. Ala. Wapi? Yaani wewe watu hapa kwenye huu mtaa hawana raha kwa sababu yako wewe. Kwani wewe ni nani wewe? Oh. Tena ukirudi hapa wewe utakiona wewe. Na ameniwahi.
Mchukue, chukue, mchukue, mchukue, mtakae, mchukue, chukue, mchukue, mchukue, mtakae, mchukue, chukue, mchukue, mchukue.
Mke wangu.
Bismillah, kumekucha.
Ndo natoka hivi mke wangu.
Za wapi tena leo?
Si unakumbuka jana nikwambia venye tunaenda kufanya ile mambo ya.
Maana wewe tangu ulipoachishwa hiyo sijui ndo kazi sijui ndo nini. Na miguu nayo kafyagiliwa. Kila kuchapo kiguu toka kiguu rudi, kiguu toka kiguu rudi. Ah, jamani.
Sasa mke wangu ataka mimi nifanyeje? Nikikaa hapa ndani kero. Nikitoka hiyo nayo kero.
Haya haya haya. Kwanza jana kwako umeniahidi utaniachia mapema. Nikachorwe, nitengezwe nywele, shauri ile shughuli kule.
Sijasahau.
Kumbe
Jana sikufanikisha ile mpango nilikuwa tunaongea na ule bingwa. Lakini saa hizi venye naenda ni kwenda chukua pesa tu na kurudi.
hapo sasa ndipo unaponitibua. Kila siku toka rudi, toka rudi, kinachotafutwa hakipatikani. Wewe ukitafuta nini wewe?
Kumbuka mke wangu, tukitoka tuenda tafuta, sio kwamba tuenda chukua.
Cha ajabu wenzio wakitafuta wapata. Wewe enda tafuta nini unachokitafuta ambacho hakionekani?
Unajua kadri mtu anapotoka kwa nyumba yake, maneno yakianza pale kwa nyumba, hata kwa kwenda fanikiwa huko nje pia ni shida.
Alafu usinizoee bwana, hayo mashairi yako mimi nishayazoea. Nini bwana? Kila siku ingia toka, kitu gani bwana? Mimi utanipatia pesa kwa taarifa yako. Yaani hapa hutoki. Unipe pesa za mapambo. Guu lako guu langu mpaka unakokwenda. Kitaeleweka leo.
Sasa mke wangu hizo atakuleta sarakasi sasa. Hizo ni sarakasi.
Usifikiri sijui. Habari zako ninazo. Hicho kijimwanamke chako uko hivyo vijipesa vyako sijui ndio ukafutwa navyo kazi, sijui ndio ukavipata wapi, ndio enda ukila nao mwanamke wako. Afikiri habari mimi sina. Kwa taarifa yako habari ninazo. Ah, he.
Sasa hapo mke wangu umevuka mipaka.
Yaani heri nivuke mpaka mfike Tanzania kama Uganda, mimi sitaki kujua. Lakini hapa leo hutoki. Yaani hivi si ndio si ndio umeng'ara hivi wakifuata hicho kijimwanamke chako?
Yaani unaona mimi nakusaliti?
Ewe leo tuko bampa tu bampa. Guu lako guu langu.
Oh.
Ah, tutakwenda.
Sasa nimeanza kukupata vizuri.
Aya we.
Hizi siasa zako za asubuhi asubuhi nikitoka, ho ho ho, kumbe fikra zako ni hizo.
Na si fikra tu, ni jambo ambalo lipo. Ukiniona mimi Bi Sofia ninaongea jambo, ujue nalifuatilia nikalichimba mpaka nikalipata. Siongei kitu kama mwenda wazimu. Eh? Mwanamume gani? Sina pesa, sina pesa. Kutoka kijumba hichi hata hutaki hata kukimaliza. Nyumba yenyewe tupu haina kitu. Mimi pia ushindwa kunitunza. Mwanamume gani sasa wewe?
Sasa hayo matusi. Mke wangu, hayo matusi.
Hapa hakuna cha mke wala nini. Yaani wewe hapa hutoki na ukisema watoka tutakwenda.
Sasa hiyo ndo nini sasa?
Ndo nini ndo twaenda hivi? Sofia na mme wake twaenda huko kwa mwanamke.
Tufunga ndoa upya hii.
Sijui.
Ya mkeka hii.
Sijui.
Aisha kwa tabu. Kwa hivyo tuendanisha hivi tena.
Ah, tutakwenda.
Basi kama basi fungua nini, fungua ile leso.
Sifungui, nakwambia guu lako guu langu tutakwenda.
Twaenda basi hata bila kufunga.
Umenichezea muda mrefu nakwambia.
Mke wangu sasa haya mambo gani sasa?
Sijui nakwambia.
Wewe sasa unataka majirani watuone vipi?
Na watuone hata wakija wajazane pale watuone. Kwani geni hapa nilipi ama la ajabu nilipi?
Oh, wataka kufanana kama huyu ndugu yangu nyumba ya pili hapo, si ndio? Yao yashazoeleka nao wataka tufanane.
Na wewe ndio yaleta wewe ya kuzoeleka. Hapa tatizo hela tu. Wewe ukitoa hizo hela tu mimi sina maneno.
Haya basi mke wangu fungua.
Wewe karne utaishije bila pesa?
Fungua, si ni hela.
Karne unaishi vipi kwanza?
Si ni hela.
Ah, toa pesa nikufungue.
Ah basi fungua, fungua. Kama ni pesa.
Sifungui.
Kuna nini? Mbona umekasirika hivi mume wangu?
Ningependa tuzungumze. There's something that is troubling me a lot. Your job, your job, your job.
Kazi yangu. Kazi yangu ina nini tena?
It's too risky.
Anayefanya kazi ni wewe ama ni mimi?
Umesahau chenye kilifanyika before.
Kipi hicho?
Haya mambo yako ya kuchunguza watu ambao ni wakubwa wakubwa serikalini sasa kila wakati ukipata shida mimi ndio ninakuazika. Last time people were trailing you juu ya ile story ulikuwa unafanya sijui kuhusu nani mkubwa serikalini. I had to find security for you to keep you safe. Whatever you do affects me. Hautaki kuona hayo. Now you are telling me wewe ndio unafanya kazi si mimi.
I'm a professional. Mimi najua jinsi ninavyofanya kazi yangu. Na nisipozungumza, hawa wanyonge watazungumziwa na nani? Kazi yangu mimi ndo ninayejua. Na kwa hivyo ninakuomba mme wangu, achana na kazi yangu. Mimi najua ninachokifanya na ni kwa madhumuni gani.
I wonder what kind of family this is. You hardly listen to me. Mimi ndio nimekuoa.
Hilo nalifahamu mme wangu. Si ati sikusikizi, but don't talk about my job. It's my job, don't. Let's talk about other things.
I surrender. I'm hungry.
Thank you. Now you're talking.
Yes. Get me something to eat.
So, nikutayarishie nini?
Chochote utakachoona.
Sawa sawa. At your service.
Wewe ni vipi? Emi. Mbona uko huku tena upweke na umejikunyata namna hii? Una nini? Una nini? Haya, una nini?
Mbona watajwa vibaya hapa mtaani? Si watu wanasema kuwa wabadilisha wanawake kama nguo. Mpaka mimi mwenyewe sijulikani ni namba sijui 13, sijui namba ngapi.
Emi. Nani aliyokuambia hayo maneno?
Mimi jana hapa nilitoka nikaenda zangu sokoni. Njiani nasikia hayo maneno, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Na yote yanayoongelewa yote yamefanana. Na lisemwalo huwa lipo. Haiwezekani nisikie hili jambo na mtu mmoja tena mwingine aliongea hivyo hivyo. Juzi tayari hapa yule aliyekuja akafanya vurugu. Sio ni ushahidi tosha tu? Ama ulikuwa unataka mimi niamini vipi?
Hebu sikiza Emi. Na unisikize kwa makini sana. Waona huu mtaa huu? Huu ni mtaa wa uvumi huu na maneno yasiyo ya ukweli hapa. Mimi kazi yangu ninayofanya hapa, hudili na kesi tofauti tofauti hapa. Na hata wengine huishia kunionga. Lakini mimi husimama na haki hapa katika huu mji. Tena kitu ambacho nataka nikwambie na unielewe, mimi sijajaliwa kubembeleza mwanamke hapa. Umenisikia?
Nataka nikuulize kitu Tony.
Kwani hizo kesi unazozifanya hapa mtaani ni za wanawake peke yake?
We. Hey, tena usinipande pande kichwa. Naona umekuja juzi hapa na wataka kunipanda kichwa. Huu mtaa huu nauona huu ni mtaa wa uvumi sana huu. Na kama hutarekebisha wewe, basi uko karibu na kwenda wewe. Mimi nimekwambia.
Ma, kwenye huo mkutano utadamshi. Kila mtu atakuangalia wewe, nakwambia.
Ndakuwa nina jamani, jamani, asante.
Ah, nilivyokutengeza. Nani asikuangalie wewe?
Asante mwanangu.
Hicho kisunzi.
Kwa mwakitumbo huyu. Vipi? Kasi.
Shikamoo. Shikamoo.
Nini mama?
Vipi chakula tayari? Manake nimechoka. Nimetembea kutoka huko sasa hivi nasikia njaa mpaka roho nasikia vutwa hivi.
Wewe umeacha yaya humu ndani. Umeacha yaya ukazurushe miguu, rudi hapa ndani utake chakula. Umeacha yaya humu ndani akupikie. Ovyo. Mwangalie.
Muone hicho kitumbo chake. Sijui mtoto atazaliwa Shakahola ama atazaliwa wapi. Hapa hapa hapazaliwi mtoto hapa.
Hivi Dora, kwani nilikukosea nini dadangu? Mbona yani tunakosa kuelewana kabisa? Shida iko wapi?
We. Tena kwanza mimi sio dadako. Hatujazaliwa tumbo moja. Pili, jina langu Dora. Dora Chacha. Dora ina ladha, si uitamke Dora kiolela olela hivi. Alafu sasa kwa tatizo. Tatizo langu hapa ni wewe uondoke, hakuna lengine. Kwa mume yule kibabu huko, hapa sio kwako.
Fadhali umwambie mwanangu.
Hilo tu.
Kwa maneno usikii paka kwa vitendo.
Ndio nakuuliza hilo tu.
Hilo.
Sasa kwa taarifa yako, nadhani hatutaelewana. Manake mimi hapa naitwa Siondoki. Mimi ndo maua wa mzee Chacha. Na kama unanichukia sana, yani naomba uendelee hivyo hivyo.
Kwa taarifa yako, hapa unaondoka. Na huko ndani unakokimbilia hapazaliwi mtoto hapo.
Endeleeni kujisumbua hivyo hivyo.
Labda huyu kwa kibabu chako ama Shakahola, lakini ndani ya nyumba utoke.
Hapa. Sawa Mungu.
Utaondoka wewe.
Muone
Miguu impasuka kuzurura zurura. Kwanza mamako kukosa makazi ni shida.
shida ama shida.
Yaani sura inkwenda kunja na dari utasema na miaka 50.
Mwanangu.
We, hey, nunua mafuta eh.
Hey. Mwambie, mwambie, afadhali mwambie wewe na mwana dadake.
Ngozi haina mvuto hiyo.
Hana jipya.
Mama, tumwache sije tukawa kuni zake motoni yule manake we.
Hebu nimalizie mwanangu, nachelewa chamani. Sija katokea nuksi huyu siku.
Hey. Yule naye lakini.
Ni mshenzi naye.
Bosco.
Ndio bosi wangu.
Ni vipi kuhusu vile nilivyokutuma kule kwa kakangu?
Bosi, nilienda kwa mzee Mwembeni na akaniambia kwamba Claire hataki kusikia sauti yako, licha kwamba hataki kusikia tu, bali hakutambui kama babake.
Okay, tuachane nayo.
Sawa bosi wangu.
Na ni vipi kuhusu wakili?
Wakili bado ana mipangilio hiyo ya kukutoa nje ya nchi kabla majasusi hawajajua habari hiyo wala kuwa na ufahamu huo.
Mimi nimechoka na hiyo misemo yangu. Nimechoka nayo kabisa. You are taking too long, man. I'm getting tired. Man. Nafikiri mbeleni unakumbuka nilikwambia vizuri sana. Huwa nawalipia nini nyinyi?
Kazi bosi wangu.
Na sasa
Bosi wangu, tunahitaji muda kidogo, lakini hata tukishindikana kabisa kukutoa nje ya nchi, tutakuangalia mahali pazuri ambapo kutakuwa na mandhari mazuri kushinda haya.
hayo ndio mambo sitaki kuyasikia kabisa. Akili yangu haingii kabisa. I'm bored, man. Mimi nitakaa hapa ndani mpaka lini? Mimi nataka pia nitoke nje, angalau niende nikajinafasi. Eh? Nipate watu angalau wa kuninyoosha viungo.
Sasa hapo kwa kuonyeshwa viungo, bosi wangu, hapo ndo tutapata wasaliti wakubwa zaidi. Kwa hivyo ni vyema tu tukienda mahali na hayo yaweke kando kwa wakati huu.
Hapa mahali ni pabaya bwana. Mimi nitakaa ndani mpaka lini?
Ni kweli bosi wangu, lakini kesi hii lazima tuwe makini nayo, kwa sababu tukikosea mahali padogo, hata sisi pia tutaingia mashakani.
Hii nafikiri ndio nafasi ya mwisho nakupa. 72 hours nawapatia. 72 hours. Vinginevyo nitabadilisha watu ambaye najua watafanya haya mambo kwa haraka.
Tunahitaji subra bosi wangu kwa masaa hayo 72. Tutekeleze kila jambo.
Shut up! Sitaki kusikia tena hiyo maneno ya subra subra hapa. I'm tired.
Maumivu yametanda kila sehemu ya mwili wangu, kwa kosa nililofanya leo imekuwa hukumu kwangu. Dunia naiona chungu, wamenigeuka walimwengu, sina budi na mwachia Mungu. Leo furaha naikosa, kwa kuwa sina ndo unanitosa, japo najua nilikosa, basi tukae tuyazungumze. Nimelijua kosa, sitarudia kosa. Nimeliona kosa, ukweli nilikosa.